Kwanza cha kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Nimepata wasaha na fursa ya kujifunza mambo mengi. Yako mengi ambayo nilikuwa labda nikiyasikia, lakini kupitia bunge nimejifunza na kuyaelewa. Kwanza nimeweza kuelewa muhimili wa bunge ambavyo unajitegemea na namna ambavyo unafanya kazi zake. Lakini pia nimeendelea kupata uwanja mpana sana wa kuelewa namna gani serikali ambavyo inafanya kazi zake kwa kuhusianisha na muhimili wa bunge. Lakini nimeelewa idara mbalimbali ambazo ziko chini ya serikali namna ambavyo zinajiendesha kufanya kazi. Lakini nimeendelea kujua taratibu na mbinu mbalimbali ambazo kama mbunge unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuwawakilisha wananchi wako. Iko picha ambayo tunayo kule nje wakati mwingine kuona namna bunge ambavyo linafanya kazi, lakini ni tofauti na pale ambapo unakuwa ndani, yani unakuwa kama ni key player, unacheza mpira. Ni tofauti na mtu aliyoko nje ambaye anatazama. Kuna hata ile hali ambayo huwa tunaona kwamba unaweza kukuta mtu anaona mbona mbunge fulani anakaa muda mrefu haongei, au mbona huyu anaongea. Ndani ya bunge pia kuna utaratibu wake. Ni wakati gani unabidi uongee, ni wakati gani unabidi usiongee, na unapaswa kuongea nini kwa wakati gani na kwa majira gani. Kwa hiyo sio tu kwamba unaweza ukawa unaongea ongea. Kwa hiyo nimeweza kujua namna gani kwamba unavyotakiwa kuwawakilisha wananchi wako unapaswa kuwa vipi na wakati gani na muda gani na ni nani umuone ili kuhakikisha uwakilishi wako unakuwa ni wenye ufanisi. Kwa sababu yako mambo mengine sio lazima unapaswa hata kuyaongea bungeni. Kuna wizara, unaweza kumfuata mheshimiwa waziri, naibu waziri, ukamwona katibu wa wizara husika. Zote hizo ni namna ya kuendelea kuwawakilisha watu ambao wamekuagiza mahali hapa. Lakini pia nimeendelea kujifunza kwamba unapokuwa mwakilishi, labda mimi niko bungeni kwa sababu ninawawakilisha wapiga kura wa jimbo la Momba, lakini sipaswi kuyaongelea matatizo na changamoto na fursa ambazo ziko ndani ya Momba tu. Ninapaswa kuongelea na fursa ambazo ziko ndani ya Tanzania ili watu wa Momba waweze kunufaika na fursa ambazo ziko ndani ya Tanzania. Mfano, sisi ambao tunatoka ndani ya Momba, ukiacha kwamba ni wakulima na wafugaji na tuko kwenye mpaka, kwa hiyo tunanufaika na fursa nyingi ambazo ziko kwenye mpaka, lakini sisi hatuchimbi madini ya Tanzanite. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu anayetokea mkoa wa Arusha, anayetokea kule Simanjiro, Mererani, atakuwa anaongelea sana kuhusiana na mambo ya Tanzanite. Lakini hata mimi ambaye natokea Momba, wakati mwingine napaswa kuongelea Tanzanite kwa sababu yale ni madini na ni miongoni mwa malighafi ambazo zinapatikana ndani ya nchi yetu. Kwa taifa linapouza Tanzanite kwa kiwango kikubwa, ndizo hizo pesa ambazo zinakuja, tunajengea vituo vya afya, tunajengea barabara, tunajengea zahanati, tunaboresha miundombinu mingine, barabara kutoka kwenye kiwango cha vumbi kwenda kwenye lami, lakini watoto walioko elimu ya juu kupata mikopo. Kwa hiyo unaweza ukaona sio kwamba tu ninapaswa kusema lazima kuongelea changamoto ambazo ziko Momba. Hapana, napaswa kuongelea mbuga za wanyama ambazo ziko ndani ya nchi yetu, kuongelea maziwa Victoria ambayo yako upande mwingine ambao sio Momba. Kwa hiyo hivyo vyote kwa sababu ndizo fursa ambazo zinafanya pia wapiga kura walioko Momba waweze kupata hayo mahitaji mengine. The same pia hata mtu mwingine mwakilishi anapokuwa anawaongelea watu ambao walioko Momba kwenye swala la kilimo. Sisi tunalima sana mpunga. Kwa mchele mzuri ule ambao unatokea Kamsamba, ule ambao una harufu nzuri, ukipika unasikika mpaka kwenye nyumba ya jirani, unalimwa ndani ya jimbo la Momba. Kwa mtu anapokuwa anatetea kilimo cha mpunga au kilimo cha umwagiliaji, tulime zaidi ya mara tatu kwa mwaka, sio kwamba tu anamaanisha watu wa Momba wanufaike. Hapana, kwa sababu tunapokuwa tunatoa Mchele mzuri, Watanzania wengi wanakula mchele mzuri, lakini pia tunaweza kusambaza kwenda nchi zingine. Kwa ziko kodi ambazo tunapata na mapato ambayo ya Watanzania wengine ambao wedha wanatoka Kigoma, wanatoka Mwanza, wanatoka Tabora, wameamua kujiwekeza kwenye zao la mpunga ambayo inaleta mchele, wanaendelea kupata mapato. Kwa tunasaidiana kuendelea kuijenga nchi kwa kuangalia ni zao lipi linatokea kwenye mkoa husika au eneo husika au jimbo husika. Labda mfano mimi sitoki kwenye mahali ambapo unatoka mradi wa Liganga na Mchuchuma kwenye chuma, lakini tutakapouza chuma kwa wingi kama ambavyo soko la dunia linajieleza kwamba chuma kinahitajika kwa kiwango kikubwa, ndizo barabara ambazo mimi napiga kelele kwamba watu wa Momba hawana, ndio tutapata huo mgawanyo. Umeona? Kwa hiyo yote hayo ni mambo ambayo mtu unaendelea kujifunza. Wakati mwingine wawakilishi wetu wanaweza kawa wanatuelewa tofauti kwamba labda mbona mbunge fulani anaongea kitu kama hichi hakipo kwetu, lakini unapoliongelea taifa ndipo taifa linapata fursa pia ya kuendelea kuongeza mapato yake ili kuendelea kusambaza kwenye halmashauri zote nchini bila kuzingatia kwamba hicho kitu hakipo kwenye halmashauri husika. Neno la mwisho kwa wapiga kura wangu wa jimbo la Momba, ninawashukuru sana. Ninayo mengi, ni tunakaribia kumaliza shughuli za bunge kwenye bunge hili la bajeti. Nimejifunza mengi, yako mambo mengi ambayo natarajia kwenda kuwapelekea, kuwapa miongozo mbalimbali na matamko mbalimbali ambayo serikali imetoa kuhusiana na changamoto zetu kwenye ardhi, mambo ya umeme, kuhusiana na maji. Lakini niendelee kuwatia moyo wapiga kura wangu wa jimbo la Momba kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu, imekonsida michango yetu, na hata ambapo tumeendelea na shughuli za bunge kuanzia mwezi wa 3 mpaka sasa, nimeendelea kupata simu nyingi kutoka kwa wananchi. Wanaendelea kusema kabisa kweli katika kipindi cha miezi 6 ambako tumekuona umekuwa madarakani, tumeendelea kuyaona mabadiliko mengi ambayo mengine hatukuwahi kuyaona katika kipindi cha miaka 10. Kwa hiyo inatia moyo na kufurahisha kwamba ni kweli serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya vizuri, lakini na mbunge wao ambaye amechaguliwa kutokana na Chama cha Mapinduzi pia anafanya vizuri na inaendelea kuleta matumaini kwa wapiga kura ambao naomba tuendelee kushirikiana, waendelee kupiga kazi. Mimi naamini kwamba Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe ambao sisi, lakini pia nasema kwamba Momba itajengwa na wanamomba wenyewe ambaye ndio sisi, na mimi ni product ya watu wa Momba.